Baada ya kupiga chini, huu uwepo ukawashtua ndugu waovu. Walijua kuna ujio usiokuwa wa kawaida umevamia kwenye ardhi yao. Mtoto akashukuru sana kwa kuwa utawala umerudi. Huyu mtoto ni nani? Na hawa ndugu waovu nao ni akina nani? Tuanze kwanza mwanzoni kabisa ili tuweze kuwajua zaidi. Alikuja kwa staili ya mbwa. Alivyobadilika mzee alishtuka sana kwa kuwa anamjua, akaanza kumgombeza. Wewe hukutakiwa uwe hapa, ulishafukuzwa kwenye hiki kijiji. Kwanza umekujaje kujaje na umekuja kufanya nini? Akamwambia kuwa kuna kazi anataka ampatie. Yaani unipatie kazi kama nani? Kwanza kusanya mbaliga zako hizo na utoke hapa. Ilibidi huyu binti aitwaye Ijele ampige mkwara mzito sana huyu jamaa kuwa kuna siri yake nzito yeye anayo. Asipokuwa makini ataenda kwa mfalme kuitumbua. Siri yenyewe ni kwamba huyu mzee Igibokwe ni mdhaifu sana kwa wanawake. Anawalaghai sana mabinti kwa kupitia cheo chake. Kwa kuwa yeye ndiye mshauri mkubwa sana wa mfalme, kwa hiyo anakitumia vibaya sana hiki cheo alichopewa. Hapa anamfosi binti aitwaye Ifoma awe naye kwenye mahusiano. Alipoulizwa kuhusiana na kuoa au kama ana mke, alimponda sana mke wake aisee kuwa ameshachuja na hana mpango naye. Wakati huo huo mke wake yuko pembeni anajisikilizia maneno mabaya anayotamkiwa. Licha ya kumponda sana mke wake, Ifoma alimkataa mchana peupe kuwa sio vitu vyake na uwaga hadetigi na wazee. Mke alipoanzisha bifu juu ya tabia ya mume wake, mwamba alimsukuma akajigonga akafa. Kwa hiyo Igibokwe alimuua mke wake kwa mikono yake yeye mwenyewe. Na sheria ya hapa kijijini ni kwamba ukimuua mtu haijalishi wewe ni nani na una wadhifa gani katika jamii, na wewe pia utahukumiwa kifo tu. Kwa hiyo Ijele alidai kuwa kama mwamba akigoma kufanya kazi yake, basi hizi taarifa zitakuwa peupe, naye atakamatwa kisha atahukumiwa kifo. Yaani kwa hiyo wewe unataka nifanye nini? Yaani unataka unipe kazi gani? Akaambiwa kuwa inabidi aende kwa ndugu mfalme akaibe ile fimbo ya utawala kisha amletee yeye. Alishtuka sana, maana hilo jambo ni hatari kweli kweli, na ukikamatwa unaweza ukaaga dunia. Ila kwa kuwa yeye ni mtu wa karibu sana na mfalme, itakuwa ni rahisi sana kuiba ile stafu. Akaambiwa kuwa Ijele yuko kila kona, yeye ni kama upepo. Akifanya tofauti na alichoambiwa, uhai wake utakatishwa mara moja. Mwamba alishtuka sana, akatoka nduki pale. Igibokwe alipokuja kwa ndugu mfalme akamdanganya sana jamani, kuwa huko njiani kuna mtu analeta vurugu sana, watu wanamkimbia mno. Akamwomba mfalme apige simu polisi ili wakamkamate huyu jamaa. Mfalme alipoinuka kuichukua simu yake, mwamba akaichukua ile stafu, fimbo ya utawala, kisha akaificha. Akanyanyuka pale akamwambia mfalme kuwa aendelee na mawasiliano, yeye inabidi aende kucheki upepo huko mtaani, kinachoendelea ni kipi. Huyu mtoto aitwaye Awele, mama yake ni kuhani mkuu sana wa maeneo ya hapa, anaponya magonjwa na anawatibu watu. Kuna hisia za ajabu zilimjia binti kuwa mtu atakayekuja leo kwa mara ya kwanza kwa ajili ya huduma inabidi asipokelewe, asikaribishwe kabisa, kwa kuwa ana lengo baya sana na utawala wa hapa. Mama yake hakumuelewa binti, hakumuelewa kabisa, ila akakubali tu ili mradi yaishe. Huyu kuja hivi, Ijele huyu hapa akamwambia kuwa anampongeza kwa kazi nzuri aliyoifanya. Mwamba anashangaa tu. Alipotaka ampatie akamwambia kuwa inabidi aende kwa kuhani mkuu akaifiche hiyo stafu kisha aondoke. Halafu atengeneze mbinu za kumfanya kuhani aonekane ni mwizi wa hiyo stafu. Asa Igibokwe anauliza, wewe una lengo gani? Yaani unataka upate faida gani kupitia hili swala? Ninachokihitaji kuhani afukuzwe. Hapana, nataka kuhani afe. Oho. Naomba kwanza unisapoti kwa kubonyeza neno subscribe kisha turn on notification bell ili LenjyMedia tuzidi kuwa familia kubwa zaidi. Mapema sana jamaa akatua kilingeni.
Wakati anaongea na kuhani mkuu, mara Awele binti mdogo akawatokea pale, akawakatisha. Wewe unafanya nini? Unafanya nini hapa? Awele, tulia. Kakageuka. Mama, huyu ndo mtu niliokuwa nakwambia, usimruhusu aingie hapa ndani. Funga bakuli lako bana. Hivi huna adabu na watu wazima wewe? Nenda huko ndani, toka hapa. Kinyonge sana kakaondoka zake ise. Mama yake na Awele alimwombea msamaha mwanae kuwa ni binti mdogo, haelewi chochote, kwa hiyo wasimzingatie, waendelee na mambo yao. Jamaa likavua yebo zake pale, kisha likaenda kukaa. Limemleta kuhani mkuu kwa mfalme. Lengo kubwa ni kwamba kuhani inabidi awasaidie lile swala la wezi kwenye hichi kijiji chao. Akamtoa pembeni mfalme mara moja ili wakatete jambo kwa dakika kadhaa tu, kisha wakarudi zao. Mfalme akamwomba huyu kuhani mkuu, mkuu wa miungu, kuwa awasaidie kwa hili jambo. Mamake na Awele akakubali, kisha akawaaga kwa amani na upendo kabisa, asijue kuwa kuna njama za kusingiziwa jambo baya sana kwa upande wake zinakuja. Awele hakuchoka kuongea na mama yake kuwa anaona yule muovu ameshaweka kitu kibaya sana na kuna hatari kubwa sana inakuja juu yake. Ila mama yake akawa anampinga sana huyu binti, anamdharau, hamzingatii kwa ushauri wake. Anadai kuwa Awele bado ni mtoto mdogo, hivyo ushauri wake sio wa kuuzingatia hata kidogo. Huku upande wa pili kwa ndugu mfalme kimeumana ise, mwamba aioni ile stafu yake, fimbo takatifu ya utawala. Igibokwe akawa anashangaa pale, anajifanya haelewi kwa yote yaliyojiri. Kwa kuwa swala lipo ndani ya mpango, ilibidi ampangilie ndugu mfalme. Mfalme, ukiachana na mimi niliyokuja hapa, kuna mtu mwingine labda alikuja? Hapana, ni wewe pamoja na yule kuhani yule. Ehe, basi kuhani huyo huyo. Lazima kuhani ndo aliyechukua. Hapana bana, yule hawezi akachukua. Kwanza achukue ili iweje? Hivi unakumbuka nilipokuita kisha tukatoka tukaenda pembeni kuzungumza mara moja? Muda ule ule lazima alichukua ile stafu. Yaani wewe umesahau? Lazima akachukua. Anautaka sana utawala wako mkuu, lazima anataka akupindue. Jamaa lilimjaza sana maneno mengi ndugu mfalme. Hisia zilipomjia Awele, akamjuza mama yake kuwa imetimia anguko lake, maana waovu wameshakamilisha mpango wao tayari. Mama yake wakati huo haelewi. Ghafla Igibokwe na vijana wa mfalme wakatua eneo la tukio. Leo wamekuja na sura ya hasira na jazba nyingi. Wamekuja kumsachi, maana mfalme kashaibiwa stafu yake. Wakaanza swala la kumsachi. Halikuwa gumu sana, maana Igibokwe si ndo alificha ile stafu, kwa hiyo anaijua vyema iliko. Akafunua akaichukua kiulaini kabisa. Kwa hiyo kuhani mkuu ndiye mwizi wa fimbo ya mfalme. Kwa hasira zaidi, naye akaondoka zake pale. Taarifa ilivyokuja kwa ndugu mfalme, kila mtu alishtushwa sana na hizi taarifa, kwa kuwa hawakutegemea yule kuhani mkuu au mlinzi wa miungu yao ndiye mwizi mkubwa. Huyu bwana alimkandamiza sana yule kuhani mkuu. Hivyo basi mfalme akajawa na hasira nyingi. Nendeni mkamkamate huko, lileteni hapa, fanyeni haraka bana. Wakajongea chapu sana. Kufika tu hakuna hata maelezo, kofi. Hajakaa sawa, Chalia akasukumwa chini, wakamkamata maskini kumpeleka kwa ndugu mfalme. Mtoto wake Awele akiwa analia kwa machozi mengi asipate kusaidika na mtu yeyote yule. Mkuku mkuku kama punda mpaka kwa mfalme, akijaribu kujitetea kuwa hajaiba ile stafu, ila hakuna hata mmoja aliyekuwa upande wake. Hivyo basi kila mtu akamkandamiza kweli kweli. Hapa ndipo neno la mfalme hubadilika kuwa sheria, lilibidi lichukue sehemu yake. Huyu kuhani inabidi afe, aidha kwa kipigo kikali au kwa namna yeyote ile. Kwa kuwa hukumu ya kifo ii juu yake, walibeba lungu, panga, jiwe kwa mtu yeyote yule aliyehusika kwenye huu msafara. Lengo kuu Ni kutaka kuutoa uhai wa ndugu kuhani mkuu. Walipofika hapa wakamkalisha chini, kisha tamko rasmi likatoka kwa huyu mwamba mwenye hiki kitengo cha hukumu. Yule binti Ijele alipochungulia alifurahi sana kwa kuwa swala lake ndo limeisha hivyo. Jamaa likasema, pigeni mpaka muue. Aisee, walimtembezea kipigo kikali sana ndugu kuhani mkuu, wakamuua kabisa. Umeacha nimesababisha kifo kwa mtu asiyekuwa na hatia kabisa. Likageuka pale, likampongeza kwa kazi nzuri aliyoifanya. Akaanza kusema aache kabisa, maana kazi yake aishaimaliza. Ijele akadai kuwa kazi bado, bado kabisa, yani hapa ndo mwanzo kabisa, ndo ameanza. Akasema kuwa anataka awe kuhani mkuu, anataka aapishwe kabisa. Hivyo basi Igibokwe akaongea na mzee wa hukumu na mfalme pia ili wakamilishe hili jambo. Jamaa akasema, wewe ni mdhambi, ulishafukuzwaga hapa kijijini, hivyo basi hauwezi ukawa kuhani. Ijele akamkazia sana kwa kusema kuwa atamuua asipoifanya kazi yake. Mzimu ukatokea. Binti kila siku waga analia tu, ukaanza kuomba msamaha kwa kuwa haukumsikiliza vyema. Hakuna namna yoyote, inabidi akusanye kilicho chake, mtoto arudi kwao, aende kwa bibi yake. Igibokwe alivyokuja kwa mzee wa hukumu na kumtaka binti Ijele awe kuhani wao mkuu, ila mwamba alikataa mno kwa kuwa kuhani mkuu huwaga anapendekezwa na miungu, na huyu bwana wa hukumu ndo hupeleka jina lake kwa mfalme. Asa Igibokwe anataka afosi, akajaribu kumtishia mwamba kwa kutumia siri ya huyu bwana mkubwa kuwa alishawahi kumfuma yupo na mwanamke wa mtu wakifanya uchafu wao tena pale kilingeni. Ila lijamaa lilikaza kweli kweli kuwa hana ushahidi wowote ule wa hilo swala, kwa hiyo hawezi akamshtaki kwa chochote. Da, aisee, kesi ilikuwa ngumu. Alikuja kuripoti kuwa amemkazia sana, hawezi akamfanikishia hili swala, swala limekuwa gumu sana. Basi bana, hapo ndipo Ijele akadai kuwa ataenda kuipiga kazi yeye mwenyewe. Kweli bana, kwa kutumia mwili wake wa mvuto, kwa kumuonesha baadhi ya maeneo mshikaji, jamaa likadata kweli kweli, likazama mazima, akavutwa kifuani. Akaambiwa kuwa inatakiwa amfanye awe kuhani mkuu. Adam alivyokuwa mdhaifu sana kwa Eva, ndivyo ilivyo hata Samsoni naye alipagawa kweli kweli kwa ndugu Delila. Mwamba hakuwa na namna ya ujanja wowote ule wa kupinga hili swala. Mapema sana mwamba akafika kwa ndugu mfalme kuwa miungu imeshamchagua mkuu na kiongozi wa hapa, kiongozi wa kimila, imemchagua Ijele. Wazee walipinga kweli kweli. Mfalme naye alijiuliza sana, hii imekuwaje? Miungu nayo imekosea au? Maana Ijele alifanyaga tukio baya sana lililopelekea akafukuzwa. Alihamishwaga vijiji kadhaa na aliambiwa kuwa asirudi tena kwenye hii ardhi. Sasa iweje eti leo achaguliwe awe kuhani mkuu? Wazee wanaojua uovu wa Ijele walipinga sana, pinga kweli kweli, kuwa hawezi wakaruhusu Ijele muovu awe kiongozi wa kimila. Ijele alifanyaga kitu gani mpaka hawa viongozi hawamtaki kabisa? Anyway, twende tu pamoja tutajua huo uovu wake. Wazee wawili walikosa uvumilivu kabisa wa kikao, wakatoka zao. Hata walipokuja njiani waliendelea kupinga kweli kweli hili swala. Yaani mzee mwenzangu, labda niwe nimekufa, siwezi nikaruhusu hili swala litimie hata kidogo. Kucheki mbele hivi, mbwa wa ajabu akabadilika kuwa Ijele. Kwa kuwa huyu mwamba alikuwa anataka afe, hivyo basi akanyongwa kweli kweli, nyongwa sana mpaka akafa. Huyu kuja hivi, Ijele huyu hapa akaomba misamaha mingi sana, akaambiwa kuwa inabidi asiongee chochote kile alichokiona, pia awe chawa wake, mpambe wake wa karibu. Mzee akarudi kwenye kikao anatetemeka kweli kweli. Akaanza kuulizwa mwenzie yuko wapi, mbona wanasikia taarifa kuwa ameshafariki. Kuna muda mlinzi alikuja kuwapasha habari kuwa wameukuta mwili wa Obiora yule mzee amefariki pale njiani. Mzee akashindwa kutoa maelezo yaliyojitosheleza. Wakasema mkamateni, kamwekeni huko ndani mara moja.
Basi bana, Ijele kwenye vazi jekundu la ukuhani mkuu amekuja hapa kwa ajili ya kutawazwa rasmi na mfalme awe mkuu wa kimila. Akatoa heshima yake kwa ndugu mfalme, akaapishwa rasmi kuwa yeye ndiye mkuu, japo amefanya kimagendo sana. Wamama hawakupendezwa na hili swala, ila chawa wake walinjoi kinoma. Mzimu ukatokea, ukamuita binti yake, ukaanza kumpa maelekezo kuwa inabidi arudi akapambane na waovu, maana hao waovu wana lengo baya sana na watu wa pale, hususani ni mfalme. Wanataka wamuue kabisa, wamchinje kama kuku. Hivyo basi Awele inabidi aende akazuie hili swala ili watu wa utawala wake wasiuawe, wawe salama kabisa. Basi bana, akamjaza nguvu nyingi sana, nguvu za kutosha, jaza kweli kweli, mchongo ukatiki. Asa bibi yake anashangaa, haelewi kinachoendelea. Awele, kuna nini? Si ndo akajaribu kumgusa, aisee, alipigwa shoti mbaya mpaka chini. Alipotaka amguse bibi yake, bibi aliogopa mno. Yeye akasogea zake mbele kwenda kufanya ukombozi. Akaja moja kwa moja kwenye kilinge, akaanza kurudisha mavitus. Ujio huu uliwashtua sana ndugu wachawi, Ijele pamoja na mganga wake. Ijele akaja moja kwa moja kwa mganga wake, akaanza kuuliza ni nini kinachoendelea. Akaambiwa kuwa kuna mtoto wa yule kuhani wa zamani ambaye mlimuua amerudi tena, anataka kulipiza kisasi, pia anataka kukuangusha wewe Ijele. Ijele alichukia kinoma ise, akadai kuwa kama atakutana nacho hicho kitoto atakitoa uhai. Akatua kwa Igbokwe na kumwambia kuwa aende kwa ndugu mfalme akaongee ukweli namna alivyofanya mchongo wa kumuua mama yake. Jamaa likawa libishibishi pale, lilipotaka kukipiga hichi kitoto lilipigwa nzito ese chini. Akaambiwa kuwa aende chapu. Mwamba akanyanyuka akaanza kusepa. Njiani mzee ni mbio tupu. Kufika hapa akaanza kumweleza ndugu Ijele kuwa anaenda kueleza jinsi ilivyokuwa kuhusiana na kifo cha yule kuhani mkuu. Akaambiwa kuwa inabidi arudi nyumbani akalale haraka sana. Mwamba kurudi nyumbani hataki. Ijele alivyoona kama hawaeleweki hivi, akapigwa nzito se, kabwa kweli kweli, hoi tabani ese. Inabidi arudi nyumbani, bila hivyo ataga dunia asipokuwa makini. Awele akaja moja kwa moja kwa mfalme akajitambulisha na kusema kuwa waovu walimuua mama yake, sasa hivi watasoma namba. Ghafla Ijele akatokea. Baada ya kubishana naye mara kadhaa, huyu Awele anadai kuwa yeye ndiye anayefaa kuwa mkuu wa kimila, kuhani mkuu wa hapa. Likamtupia kimbola, tupa sana. Kakainuka ise, kakamwashia moto, aliungua mno akasepa. Kikamwambia mfalme inabidi akatangaze kenyewe kuwa ni kakuhani kapya, tena kakuhani kakuu. Wakakutana njiani kwa mara nyingine, mabishano ni yale yale, vimbola vikazidi kulindima isee, kikasepa zake. Kalikuja mpaka kwa mzee wa hukumu. Kaawele kakamtaka aende akatubu kwa mfalme kwa jambo alolifanya. Alijaribu kumpiga kimbola lakini akaambulia patupu. Akaambiwa kuwa hana nguvu wala uwezo wowote ule wa kupambana na yeye. Wakati huo Igbokwe alikuwa anashuhudia tukio zima. Alipoondoka binti wao, wakawa wanashauriana kuwa inabidi waende wakatubu wakaongee ukweli kwa mfalme kabla hawajafa. Ghafla Ijele akatokea pale, akawaambia kuwa nyinyi wajinga, wapuuzi kabisa, yani akili zenu hazipo kabisa. Akaambiwa kuwa ile siku uliolala na mimi ndo siku uliopoteza nguvu zako zote. Mwamba akapigwa nzito, pigwa sana mpaka akadai haendi kutubu. Ijele atabaki kuwa kuhani mkuu. Akakutana na Igbokwe njiani. Jamaa limechoka, halitaki kuuawa isee. Akaambiwa kuwa onyo la mwisho, inabidi asiende kuongea ukweli. Asa kwa nini Ijele alifukuzwaga na ana lengo gani na utawala? Lengo la Ijele ni kwamba yeye anataka awe kiongozi mkuu wa hapa, awe queen, awe malikia atakayeiongoza hii tawala. Hataki kuje kuwe na mfalme. Ndio maana mpango wake mkubwa sana Ulianza toka kitambo, toka enzi hizo alipokuwaga princess. Alimuaga prince, alibaki yeye peke yake. Kwa bahati mbaya zaidi aligundulika kuwa yeye ndo msababishaji mkubwa wa kifo cha prince. Kwa hiyo walimfukuzaga pale kijijini. Hapa alivyorudi kwa mara ya pili, anataka atimize hili swala lake kwa kutumia njia yoyote ile, hasa kwa hii njia anayoitumia ya uchawi. Igibokwe anasema kuwa ni ngumu sana kwa mwanamke kuwa mtawala mkuu sana wa hapa, ila Ijele alidai kuwa lazima awe kiongozi mkuu. Ijele alitoa kwa mganga wake, akatoa kafara za kutosha sana, kafara za binadamu, ili tu aongezeke, awe na uwezo mkubwa sana wa kukishinda kile kitoto kidogo kiawele. Baada ya kafara kupokelewa, Ijele akajazwa nguvu nyingi sana, akawa na uwezo mkubwa sana, uwezo wa kutosha. Mapema sana akaja kupambana na Awele, akamwambia kuwa yeye ni Ijele, hawezi akazuiliwa, yeye ndiye aliyemuua mama yake. Pia tizama leo anakwenda kumuua binti yake. Akamchapa kombora zito sana, akamwashia moto kweli kweli. Awele hakuwa na nguvu tena, akachoka maskini. Mama yake alipotokea akamnyanyua binti yake, kisha wakasepa eneo la tukio. Haisee, kwa hasira zaidi liliwaita kweli kweli, kwa nini mnanikimbia? Kwa nini mnanikimbia nyinyi wapuuzi? Njooni haraka sana. Wakati anarudi na hasira zake, huu jamaa akamsimamisha pale, akaanza kumchamba kweli kweli. Usizani bwana watu hawakuoni, mshenzi mkubwa, mwanamke uliolaniwa. Alafu kwani mkuu amesharudi? Wewe paki kila kitu chako bana, urudi huko ulikotoka, hatukutaki hapa kijijini kwetu. Mwamba akakosa bahati njema, akaanza kunyongwa ise, nyongwa sana mpaka akafa. Na huyu shuhuda aliyokuwa anashuhudia haya yote hakuwa na bahati ya ise, pia naye aliuawa kikatili mno. Yule mtoto mjinga nimepambana naye sana ise, nimefanikiwa kumtimua, nimeshamuondoa hapa kijijini. Kwa hiyo ndugu mfalme, amani izidi kutawala. Yule Igibokwe alifurahi sana kwa kuwa hizi taarifa zilikuwa ni njema sana kwa upande wake. Wakati anaendelea kumpongeza kwa kuwa plani zao zimeenda unyama, ghafla yule Awele akatokea pale. Mwamba alishtuka sana isee. Ah, si umesema kuwa umeshakaua au? Sasa hapa kanafanya nini? Alipotaka kutuma kimbola alipigwa nzito, wote wakaambiwa kuwa inabidi wakatubu. Alipomtokea huyu mwamba akadai kuwa bado ni mbishi sana, sasa inabidi apatiwe adhabu yake, adhabu special. Akapigwa ulemavu, mwamba akawa kiwete. Da, aisee. Akamtokea na yule mzee wa hukumu, naye pia alipotaka kumpiga kimbola hamna kitu kilichotokea, akapigwa ulemavu, akawa mlemavu rasmi. Akaambiwa kuwa inabidi aende chapu sana kwa mfalme ili akatubu. Wakakutana wote wakiwa katika hali ya ulemavu, watu wakawa wanawashangaa mno. Wakaelekea kwa mfalme kwa ajili ya kutubu, kuongea ukweli aisee. Wakati wanashauriana cha kufanya na mganga wake, mara Awele akatokea. Walimgombeza sana isee. Akawaambia kuwa waangalie, kuna wadau wanaenda kuongea ukweli. Ijele alishtuka sana. Waue hao, waue, inabidi wasiende kwa mfalme. Alipotaka atume kimbora alipigwa nzito aisee. Mganga pale pale akafa. Naye alipotaka apambane alishambuliwa, akapigwa ukilema. Akaambiwa kuwa inabidi aende kwa mfalme haraka sana ili akatubu, akaongee ukweli. Basi bana, leo mapema sana wote wakatua kwa mfalme na wakaongea ukweli wao mzima juu ya kifo cha mama yake na Awele. Basi bana, hakukuwa na namna yoyote ile. Mfalme aliwapatia adhabu kali sana, adhabu ya kuwafukuza wasije kurudi tena pale kijijini, na akampongeza Awele kwa kazi nzuri aliyoifanya, na akamfanya Awele awe kuhani mkuu wa hichi kijiji. Mama yake alipomtokea kilingeni akampongeza kweli kweli kwa kisasi alichokifanya. Akadai kuwa nafsi yake sasa inaweza ikaenda kupumzika kwa amani, kwa maana kila kitu kimeshakwisha. Basi bana, Na hapa ndo inakuwa mwisho mwa hii movie inayoitwa Heavy Rain. Naomba uniandikie maoni yako hapo chini. Umeionaje hii kazi? Naomba unisapoti kwa kubonyeza neno subscribe kisha turn on notification bell ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi ambapo nikiachia video mpya.
Ungana nasi tuwe familia kubwa. Upweke wa nafsi tiba yake utaipata. Zile movie kali, burudani ya uhakika. Bando lako, muda wako hutojutia. Uwepo wako ni thamani kwetu. Kwa maoni yako ona kushare kazi zetu. LenjyMedia, kutana na True Boy LenjyMedia, kwa movie kali LenjyMedia, LenjyMedia.